Na mtazamaji, serikali imetangaza kuanza ujenzi wa ua la umeme utakaogharimu kima cha shilingi milioni 50 ili kuzuia wanyamapori kuvuka upande wa makazi ya binadamu na kuzua hofu ya kushambulia miongoni mwa wenyeji katika eneo la Kibwezi Mashariki, kaunti ya Makueni. Na kulingana na waziri wa utalii Daktari Alfred Mutua, mzozo kati ya wanyamapori na binadamu umesababisha watu wengi kupoteza maisha yao, na inadaiwa kwamba idadi kubwa ya wanafunzi wamesalia nyumbani kutokana na hofu ya kushambuliwa na ndovu barabarani. Waziri huyo amesema serikali ina mpango wa kuchimba visima vya maji pamoja na kujenga mabwawa mbali na wanyamapori ili kuzuia mzozo wa mara kwa mara, huku akiahidi fidia kwa familia zilizoathirika kutokana na mashambulizi ya wanyamapori Kibwezi.
Sisi kama county ya government tumekuwa kazi yetu ni kuzika, kununua majeneza, kufanya maharambee ya mazishi, kusomesha watoto wa watu wale wameumizwa. Na hiyo kazi tunafanya including kazi ya kutenga 75 million. Badala ya watu tuwatengenezee borehole, tumewawekea fence.
Wanyama wametoka kwa pori, wamekuja, wamezunguka, na katika ile mahusiano yetu na wanyama, wananchi wameumia, mimea imeumia na watu wengine pia wameweza kuuawa. Hii ni shida, lazima sasa hii Wizara ya Utalii na mambo ya Wanyamapori tushughulikie, lakini hii compensation inachukua muda mrefu sana. Lazima tuitafutie special account, special monies. Mimi nitakazana ndio tuweze kuwapa watu haki yao. Niwache kuwa kwamba mtu analipwa baada ya 10, 15 years.